Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha kuwa unayo vifaa vyote vinavyohitajika kabla ya kuanza. Utahitaji screwdriver ya nyota, ventilator mpya na, kwa usalama, glavu za latex ili kulinda mikono yako. Hatua ya mbili, zima laptop yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Hii ni muhimu ili kuepuka ajali yoyote ya umeme. Hatua ya tatu, fungua kifuniko cha nyuma cha laptop. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote zinazoshikilia kifuniko. Hakikisha umeweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya nne, mara baada ya kufungua kifuniko, utagundua ventilator. Angalia jinsi ventilator ilivyojengwa ili uweze kuirejesha vizuri. Hatua ya tano, kuondoa ventilator. Kwanza ondoa kebo yake inayounganisha kwenye motherboard. Kisha ondoa screws zinazoshikilia ventilator mahali pake. Hatua ya sita, chukua ventilator mpya na uweke kama ilivyokuwa ya zamani. Hakikisha inaketi vizuri kwenye nafasi yake na uirejeshe kwa screws. Hatua ya saba, unganisha kebo ya ventilator kwenye motherboard kwa uangalifu. Hakikisha kwamba imeunganishwa vizuri ili ventilator iweze kufanya kazi vizuri. Hatua ya nane, badilisha kifuniko cha nyuma na uweke screws zote ulizoziondoa awali. Hakikisha kuwa kila kitu kimefungwa vizuri. Hatua ya tisa, rejea betri na zima laptop yako. Hatua ya 10, fanya uchunguzi wa bure. Washa laptop yako na sikiliza sauti ya ventilator. Ikiwa inafanya kazi vizuri na hakuna sauti zisizo za kawaida, umefanikiwa. Ikiwa unahitaji huduma za kuchukua nyumbani, tafadhali wasiliana na huduma za ukarabati za eneo lako. Wanaweza kukusaidia na ukarabati huu kwa gharama nafuu. Kumbuka, bei ya kubadili ventilator inaweza kutofautiana, lakini kwa kawaida inakuwa kati ya shilingi 10,000 hadi 25,000 kulingana na kiwanda na sehemu unazotumia. Hatua hii ni muhimu ili kuhakikisha laptop yako inafanya kazi vizuri na inakupa huduma bora. Usisahau kuangalia mara kwa mara ventilator ili kuepuka matatizo ya joto katika siku zijazo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.